Leo tarehe 7 ya mwezi wa 8 amezaliwa shujaa ambaye anamfanya Zari the Boss Lady kujisikia yeye ni mwanamke na ni mama bora pia. Anajulikana kama Pinto. Leo kama wewe pia umezaliwa, basi amini kwamba umezaliwa na jamaa yetu ambaye pia anamfanya Zari the Boss Lady kujisikia yeye ni moja kati ya wanawake ambao wamekuja pia kuiwakilisha dunia na wamefanya kazi yao vizuri sana. Ninazo story nyingi kuhusiana na mshikaji wetu, lakini natamani usikilize na uelewe moment kubwa ambayo ameifunguka Zari the Boss Lady, yale ambayo ameyapitia pia kwenye kumlea ama kwenye malezi ya mwanaye wa kwanza. Kama mwanamke unaelewa ugumu ambao unakutana nao kipindi ambapo unaamua kuchukua majukumu ya kuwa mama, yani naacha ubinti wangu, naacha ujana, nataka kulea mtoto. Sijui tunaelewana. Sasa hii moment Zari the Boss Lady anakusogezea hapa kama GOSSIP Gossip Unlock. Pia tunatoa pongezi kibao kwenda kwa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa mwanaye Pinto wa kwanza, au vipi, mtoto ambaye alimfundisha uchungu wa leba Zari the Boss Lady. Tunaungana na Zari pia kusherehekea birthday siku hii ya leo tarehe 7. Najua mpo washikaji kibao ambao mmezaliwa siku hii ya leo, unaweza kuniandikia hapo chini kama unaisikiliza Gossip Unlock, na mimi pia nikapita na shout zako kibao. Wanangu wote ambao mnaitizama Gossip Unlock sehemu kibao sasa hivi, make sure pia unaandika chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini, lakini pia kama Gossip Unlock sisi tutaifanyia kazi kama ambavyo tumekuwa tunafanya siku zote. Nataka nikusogezee kitu ambacho pia amefunguka Zari the Boss Lady kwa yale ambayo amepitia kwenye maisha yake, moment ngumu ambazo amepitia pia kipindi cha kumlea mwanae huyu wa kwanza. Nadhani unajua Zari ni mrembo mpaka sasa hivi, so imagine kipindi ambacho alikuwa hana mtoto hata mmoja, alikuwa kigoli wa namna gani, alikuwa ni beautiful lady kiasi gani, lakini alichukua maamuzi ya kuachana na ubinti wake wote na akaamua kujifungua, au vipi bwana? Shout out kibao kwako Rose Lozi, bila kukusahau Hamida Ngitu, sehemu yote ambapo unaitizama Gossip Unlock. Rose Joel pia see you mwanangu, endeleeni kufanya hivyo pia kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Kupitia simu janja yako unao nafasi ya kuniandikia chochote kupitia sehemu ambapo imeandikwa comment hapo chini. Hiyo ndio njia nyepesi ya wewe kuweza kuzungumza na Gossip Unlock, na hapo unaweza kumuishi pia mshikaji wetu leo siku yake ya kuzaliwa, ukamtakia maisha mema, ukamtakia kila laheri, aweze kufanikiwa kwenye maisha yake ambayo yanakuwa yanaendelea siku za huko mbele. Usisahau pia kumuishi boss kubwa, boss lady, aweze kuendelea na maisha mema, pia kumtakia kila laheri kwa sababu ni mama watano mpaka sasa hivi, lakini leo anafunguka yale makubwa ambayo amepitia kumlea mwanae wa kwanza. Jamila Jamila, see you, shout out kibao kwako, endelea kutazama Gossip Unlock. Kamaliza Sovenile pia Hamida Ngita za told you, endelea kutazama Gossip Unlock sehemu yote ambapo unatokea, kwa sababu bila nyinyi wanangu hakunaga Gossip Unlock. Pia Sakina Abdalla za told you, Halima Ndinde na wanangu wengine kibao. Sasa alichokifunguka Zari the Boss Lady baada ya kutupostia picha yenye maneno naweza nikasema yenye uchungu na furaha kama mama, lakini pia yanamkumbusha mbali. Najua pia unaelewa maana ya kuwa na mtoto wa kwanza na ni vitu gani ambavyo unakuwa unavipitia. Ameandika maneno magumu, lakini pia ni mazuri na matamu sana. Alichokuomba kwanza, Zari amekuomba umsaidie kumtakia happy birthday, aweze kushirikia mwanae kila laheri siku yake hii ya kuzaliwa. Wewe fansi wake wa karibu Zaswai kama Gossip Unlock, pia tumekuomba uweze kufanya hivyo kumuishi Zarina Hassan siku njema ya mwanae kuzaliwa na kusherehekea maisha mema pia ya kuwepo hapa duniani. So kama huna jealous unaweza kumtakia hivyo pia mshikaji wetu akaishi. Leo tarehe 7 ndio siku ambayo mshikaji wetu amezaliwa, au vipi, na anatimiza miaka 18 au vipi eh? Miaka 18 mshikaji wetu ndo anaitimiza sasa hivi. So yuko na wadogo zake pia nyuma wengi ambao wanamfuata, japokuwa ukimcheki mshikaji mwili kidogo ni mkubwa fulani hivi. So hapo kuna kuwa na doubt, watu wengi mnajiuliza kwamba mshikaji kama miaka 18 sasa hivi, lakini bode kama kubwa hivi, lakini age ndio hiyo ambayo anaitimiza. Anyway, kubwa ni kumwish congratulations, lakini Zari amefunguka pia kwamba Kwenye kumlea mshikaji wetu alipitia nyakati nyingi ngumu, kwa sababu ni mtoto wa kwanza na alikuwa hajawahi kunyonyesha, hajawahi kumkea mtoto na vitu vingine kibao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kazi ngumu kwa upande wake, lakini maamuzi magumu ambayo aliyachukua ni kuachana na ujana na kuanza kulea mtoto. Hiyo ilikuwa ni maamuzi ambayo alikuwa anahitaji kidogo uwe na roho ngumu, lakini Zari alifanikiwa akaanza kuishi hayo maisha na akaamua kulea mtoto. So wewe kama mwanamke pia unaelewa ugumu wa kuachana na udada, ubinti, na ukaamua pia kwamba sasa mimi nalea. Congratulations kwa kina mama wote ambao mmezaa na mnalea watoto wenu mpaka sasa hivi. Kwa wale dada zetu ambao tayari watoto wenu mshawapelekaga sehemu mkaona hawafai kuja duniani, inshallah pia Mwenyezi Mungu awajalie mwachane na hizo mambo. Vipi bwana? Kwenye kipaza yani plus 255 Tanzania nyumbani kwetu, mimi wananiita Samba. Kesho ni siku bora kwako pia, so make sure mwanangu, never give up kabisa.